Naam, tuangazie mengine. Makaburi mengine manne yamepatikana katika kijiji cha Binzaro, kaunti ya Kilifi. Matukio hayo yamezua taharuki huku polisi na wakaazi wakihofia kwamba huenda wafuasi wengi wa dhehebu potofu wamefariki katika eneo hilo. Wizara ya Usalama imesema kwamba imetibua kuenea kwa dhehebu hilo ambalo linakisiwa kuandamana na mafunzo ya itikadi kali kama ilivyoshuhudiwa katika msitu wa Shakahola. Brenda Wanga ana taarifa hiyo kwa kina.
Wingu jeusi la Shakahola linavuma kwa kishindo katika kijiji hiki cha Binzaro, kaunti ya Kilifi. Miaka miwili baada ya matukio ya kutisha yaliyoshuhudiwa katika msitu wa Shakahola na ambayo yaliacha familia nyingi na majonzi, makaburi mengine yametambuliwa na kusababisha taharuki kijijini Binzaro na kwa taifa zima.
Tuliweza kupata watu wanne, watatu wa jinsia ya kike na mmoja wa jinsia ya kiume. Halafu kulikuwa kuna nyumba nyingi zimejengwa kama zaidi ya nyumba 25 hivi hadi 30. Haya, tulipokuwa tukitafuta tafuta huko kando ya hizo nyumba, tukapata kuna mwili wa mtu ambaye alikuwa amekufa na akarushwa kwa kichaka hivi.
Kulikuwa na jamaa alitokelezea kule madukani na akaomba msaada, kwa sababu alisema kwamba hapa ndani kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo si mazuri, wanafunga hapo na hatimaye kufa kabisa. Alieleza kwamba alikuwa na watoto wake sita, lakini kufikia hiyo siku wote walikuwa washakufa.
Kilio cha jamaa huyo akiomba usaidizi kwa kuokoa watoto wake kilifichua tukio ambalo serikali sasa inasema ni kisa cha itikadi na dhehebu potovu katika eneo hilo. Operesheni ya polisi ikifichua boma lililoko kwenye ardhi ya ekari 5 na ambalo linaaminika kutumiwa kuwahifadhi wafuasi wa dhehebu hilo potovu. Maiti moja ya mwanaume na mafuvu mawili ya vichwa vya binadamu yakipatikana kwenye kichaka katika boma hilo. Makaburi mengine manne yametambuliwa na yanasubiri kufukuliwa.
Ninafikiria zile kaburi ambazo tuliziona, zile alama alama za makaburi, huenda ikawa labda ni baadhi ya wale watoto sita, yule mzee ambaye alitueleza kwamba watoto wake sita walikuwa wamekufa hapa. Na pia alituambia hata kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanawaona wanakaa pamoja kwa muda, alafu mara anaona mtu fulani amepotea, hayuko, akiuliza anaambiwa huyo alilala. Sasa kulala kwao anamaanisha kwamba alikufa, na akikufa anaenda kuzikwa. Alitueleza hata vile ambavyo walikuwa wanachimba makaburi, anasema wanatumia upanga tu, chimba tu shimo tu kidogo, ili mradi tu mwili huo unaweza kuzibwa, huo haonekani huko juu. Na baada ya kuzikwa anapanda konge hapo juu, alama ya kwamba kesho tena labda kama imekuja na mtu mwingine asiwezi kuchimba hapo tena, achimbe mahali kwingine.
Mshukiwa mkuu ambaye anadaiwa kuendeleza imani hii ni jamaa mmoja aliyeokolewa kutoka Shakahola na kurejeshwa kwa familia yake katika kaunti ya Siaya kabla ya kurejea Kilifi mapema mwaka huu. Jamaa huyo na wengine watatu walikamatwa. Polisi wanasema wanasubiri hati ya kuwapa ruhusa ya kufanya msako eneo hilo na kubaini iwapo kuna makaburi zaidi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.